NBC Premier League. E bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba hu mzima kabisa. Karibu kwenye msimu mpya wa NBC Premier League, huku michezo mbalimbali ikiwa imekwisha kuchezwa, lakini hapa tunaendelea katika kile kipengele cha mambo 10 ya Ally Kamwe katika mchezo ambao umechezeka kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika, na hapa tutafahamu mambo 10 ya kiufundi kabisa ambayo yameonekana katika mchezo huo na ni wapi ambapo Yanga walifaulu mpaka kuja na comeback ambayo imewafanya wapate pointi 3 muhimu. Lakini vipi kwa upande wa Polisi Tanzania, ni wapi ambapo walipokwama? Sasa mzee mzima Ally Kamwe kwenye segment yake ya mambo 10, na hapa anaanza kutuambia kuanzia jambo la kwanza kabisa. Mabingwa wameanza na pointi 3 za kibingwa, mechi dume ambayo imeamuliwa na wanaume. Si rahisi kufanya comeback kwenye mechi mbili mfululizo kama hauna wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Jambo la pili, Polisi walikuja kuwapa Yanga somo moja gumu sana. Wao walikuja na sanaa ya kuzuia na Yanga wakaja na sanaa ya ushambuliaji. Jambo la tatu, Polisi walikuwa kwenye umbo la 4-5-1. Waliweka timu kwenye mid-block defensive system, ikawa rahisi kwao kufanikiwa kutokana na mpango wa Yanga katikati ya kiwanja. Jambo la nne, Yanga walikwenda na mfumo 4-3-3 wakitaka kupambana na changamoto ya pitch kwa kushambulia mapana ya uwanja. Utatu wao kwenye safu ya kiungo ulijaa maarifa, lakini changamoto ikawa ni kasi na spidi yao, namna ambavyo wanachukua mpira kuanzia mwanzo uwanja na kuvusha kuelekea katika upande wa Polisi Tanzania. Jambo la tano, timu inayokaba na watu 7 mpaka 9 ikaenjoy zaidi ikicheza dhidi ya viungo wanaopiga pasi sana. Bigirimana pamoja na Aucho wakawa wanacheza chini ya eneo la tatu ya mwisho la Polisi Tanzania, na faida ya idadi ya namba ya Polisi kipindi wanazuia ikawapa advantage kwao kulinda lango lao katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Jambo la sita, again kocha Nabi ameshinda mechi kwenye sabu yake. Alisoma tatizo na akaja na suluhisho. Sabu ya akili zaidi ni ile aliyomtoa Bigirimana na kumpa Faisal Salum nafasi ya kuingia. Kasi ikaongezeka na Yanga wakaanza kushambulia kwa idadi kubwa kwenye eneo la mwisho. Jambo la saba, Mayele ni mfungaji mzuri sana, no doubt kwenye hilo, lakini when it comes kwenye swala la kutafuta pointi 3 muhimu kwenye swala zima la pigo la penati, ni vyema akaachiwa Juma Shaban. Jambo la nane, well done Salim Ali Kipemba na Hamisi Kanduru, wachezaji wa Polisi Tanzania ambao kwa siku ya leo walitumia pumzi yao ya mwisho kuhakikisha kwamba wanalinda lango lao na kutafuta kila mpira ambao uliguswa na viungo wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini jambo la tisa, Azizi Ki anajua sana mpira huyu kijana, changamoto yake imeonekana kwenye fitness. Well done Moloko, umeendelea kuthibitisha ni kwa nini unastahili kubaki katika klabu ya Wananchi. Jambo la 10, Lomalisa anatakiwa kujiimarisha zaidi, lakini Idi Kipagwile wa Polisi Tanzania anapumzi sana huyu jamaa. Polisi wanatakiwa kusajili haraka striker asili kwenye kikosi chao, la sivyo itakuwa ni tatizo kubwa sana katika msimu huu kwenye swala zima la umaliziaji. Na hayo ndio mambo 10 kiufundi ambayo yameonekana katika mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huku Dar es Salaam Yanga Afrika wakichukua pointi 3 muhimu wakijikita kunako kilele cha msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi sehemu ya comment section, uniambie ni sehemu gani ambayo umeenjoy kuangalia wananchi wakicheza kunako dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. E bwana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi nikuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uhakikishe kwamba unakuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye. NBC Premier League.